Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan hii leo amefanya ziara yake ya kikazi yenye lengo la kukuza sekta ya uvuvi na uzalishaji viumbe maji katika Ziwa Victoria. Katika ziara yake amefanikiwa kugawa boti za uvuvi zipatazo 55 na vizimba vya kuzalisha viumbe maji katika ziwa hili Victoria vipatavyo 222. Zoezi hilo lilifanyika mapema hii leo katika fukwe za Bismarck Rock. Mimi ni Rashid Mlawa, undani wa taarifa hii ungana na Asha Mhina.
Asante Rashid Mlawa. Ni kweli Rais Samia leo hii ameweka historia kwa wavuvi wa kanda ya Ziwa kwa kukabidhi dhana za kisasa za uvuvi ikiwemo boti za kisasa pamoja na vizimba vya kufugia samaki. Na hapa naanza kukudadavulia maana halisi ya kizimba. Kizimba ni mfumo wa kufugia samaki waliowekwa kwenye nyavu ya kufugia iliyozungushwa kwenye fremu na kutumbukizwa kwenye maji yenye kina kirefu, mfano wa bwawa, ziwa au bahari. Ufugaji huu unaruhusu kuweka samaki wengi kwenye eneo dogo, hivyo unafaa zaidi kibiashara. Aina hii ya ufugaji inahitaji uchaguzi sahihi wa eneo, kupata kibali kutoka mamlaka husika, uwekezaji na usimikaji sahihi wa kizimba, utengenezaji wa ufungaji imara wa kizimba, usimamizi wa uzalishaji wa vizimba. Inasisitizwa kwamba samaki anayepaswa kufungwa kwenye kizimba ni lazima awe jamii ya samaki wanaopatikana katika maji husika. Hivyo basi, serikali kwa kutambua mchango wa sekta ya uvuvi katika pato la taifa na kuleta mageuzi kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, imeshuhudiwa akifanya uzinduzi wa ugawaji wa vizimba vya samaki na boti za kisasa kwa wavuvi wa kanda ya Ziwa. Katika hotuba yake, Dr. Samia amesema serikali imejidhatiti kuleta mabadiliko katika sekta ya uvuvi na uzalishaji wa viumbe maji ili kufanya shughuli ya uvuvi kuwa rasmi na kuhakikisha upatikanaji wa ajira kwa vijana.
Kwa kuzingatia hilo, serikali imedhamiria kuleta mageuzi na maboresho makubwa kwenye sekta ya uvuvi. Mageuzi haya yanalenga kuendeleza sekta hii na kuongeza fursa za ushiriki kwa wananchi wengi zaidi. Ili kufikia lengo hilo, serikali imetoa kipaumbele katika kuongeza uzalishaji wenye tija, kuikuza na kuongeza mchango wa sekta ya uvuvi nchini. Hatua za awali kabisa zilizochukuliwa katika kuinua sekta ya uvuvi nchini ni kuimarisha utendaji wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi ili uendane na dhamira yetu ya mageuzi tunayoyakusudia. Kwa muda mrefu nimekuwa nikipiga kelele na wizara hii, lakini kila ninavyowasukuma hawaendi, sioni kile ninachokitaka. Nikaamua kufanya mageuzi. Niliyemweka nikamwambia, sasa nakupa miezi 6, nione umefanya kama kilimo walivyofanya. Nakushukuru sana waziri, umejitahidi sana. Nakushukuru wewe katibu mkuu na watendaji wenu ndani ya sekta hii, mmefanya vizuri. Lakini nilitaka wizara ijiwekee muundo mzuri ambao utaweza kuwawezesha kufanya kazi yao na kubuni mbinu na mikakati itakayowezesha kuongeza idadi ya wazalishaji kibiashara na wafanyabiashara ndani na nje ya nchi katika sekta hii.
Sambamba na hilo, Dr. Samia amesisitiza lengo la serikali kutekeleza miradi mbalimbali katika sekta ya uvuvi kupitia mradi wa Jenga Kesho Bora BBT Life, lengo ikihusisha kutoa elimu mbalimbali ili kuwawezesha vijana.
Tuwaondoe wavuvi na wote walioko kwenye sekta hii kwenye shughuli ya kujikimu na waende kwenye shughuli ya kibiashara. Na ndio maana nikasema sekta hii inaweza kuzalisha wafanya biashara wakubwa katika sekta ya uvuvi. Tunafanya kila jitihada za makusudi za kuwawezesha vijana na wanawake kupata zana na nyenzo za kisasa ili waweze kurasimisha. Tulichokifanya leo ni sehemu ya utekelezaji wa mkakati wetu huo. Ndugu zangu, leo nimezindua ugawaji wa boti 160 za uvuvi ambazo kati yao boti 55 zitagaiwa ndani ya kanda ya Ziwa na wanufaika ni kama Mheshimiwa Waziri alivyotueleza. Wito wangu kwa walionufaika kwenda kuzitunza boti hizi, kwenda kutunza vifaa hivi, kutumia vyema vifaa vilivyotolewa Ili kukuza tija katika sekta hii. Uzoefu unatuonesha mahali pengine tunapofika hatua hizi tunatoa vifaa na kila kitu, vifaa vya kisasa kabisa. Kinachotokea kwenye makundi yetu huko ni kwenda kugombana, ni kwenda kulumbana, tunaishia maugomvi na makesi, na vifaa hivi haviendi kuzalisha. Niwaombe sana sana sana, nendeni kakaeni vyema, jipangeni, na sekretarieti za wilaya na mikoa zisaidieni vikundi, kampuni na wote waliopata vifaa hivi waende wakafanye vyema, wakaongeze tija kwenye uzalishaji wa mazao ya uvuvi.
Kwa upande wake, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega ameeleza mradi huo unatokana na jitihada za serikali ya awamu ya sita na wizara itahakikisha wanufaika wanapata elimu ya uvuvi wa kisasa ili kuendana na kasi ya uchumi wa buluu nchini.
Hii leo umekabidhi boti 55 kwa wanufaika 989 wa ukanda wa Ziwa Victoria. Mheshimiwa Rais, hiyo ni kati ya zile boti 160 ambazo ulianza kuzikabidhi kule Pwani katika wilaya ya Kilwa, lakini hapa leo umekabidhi pia vizimba 222 vitakavyokwenda kuwanufaisha jumla ya vijana wa kina mama na watu wazima 1213, na vyenyewe ni katika ukanda mzima wa Ziwa Victoria. Mheshimiwa Rais, zana hizi zitatuwezesha sekta ya uvuvi kufikia malengo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020, lakini pia mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano 21 mpaka 25, sera ya taifa ya uvuvi ya mwaka 2015, lakini pia na mpango kabambe wa uvuvi wa mwaka 22 23, 2036, 2037. Mheshimiwa Rais, pia Wizara ya Mifugo na Uvuvi tunaleta maombi kwako kutokana na unyeti wa Ziwa Victoria na kwa kuwa ndilo linalochangia zaidi ya asilimia 75 ya mapato yanayotokana na uvuvi katika taifa letu, kutokana na ukubwa wa bahari tulionayo, maziwa na mito, Wizara ya Mifugo na Uvuvi imejipanga kuja na jambo litakaloweza kuzisimamia vyema rasilimali hizi kwa kuanzisha chombo maalum ambacho chombo hiko kitakuwa na kazi ya siku hadi siku, kwanza ya kuangalia maendeleo ya sekta, lakini kama haitoshi kuhakikisha mapato ya serikali ambayo ndiyo yanayokwenda kupelekea kupatikana kwa maendeleo mbalimbali ya Watanzania tunakianzisha. Mheshimiwa Rais, jambo hili litakuja mezani kwako na tutaomba baraka, maana tunataka tufike mahala sisi wizara tusimamie sera, lakini wawepo watu ambao watafanya kazi za kila siku hapa Ziwa Victoria. Wavuvi wanapotaka kushughulika kupata maendeleo yao, wajue kwamba yuko msimamizi wa kila siku anayeweza kuwajibia mambo mbalimbali badala ya kuja kuhangaika na wizara kila siku. Mheshimiwa Rais, tumefanya stadi nzuri ambayo imeturidhisha ya kwamba tukifanya hivyo tutafika mahala kuzuri.
Katika hatua nyingine, mmoja wa wanufaika wa boti hizo na vizimba kwa niaba ya wanufaika wengine ameomba serikali kuendelea kuboresha miundombinu ya uvuvi ili kupata mazao ya samaki kwa wingi.
Mradi huu tunaomba serikali yako kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi chini ya Mheshimiwa Waziri Abdalla Hamisi Ulega kutuhakikishia sisi wanufaika, Mheshimiwa Rais, mbegu bora ya vifaranga na chakula bora cha samaki ili tuweze kufuga samaki wetu kwa muda mfupi na tuvune samaki wenye tija zaidi. Mheshimiwa Rais, tunaomba tupewe miundombinu katika miradi yetu. Tumepokea mradi lakini tuna uhaba wa miundombinu katika maeneo yetu tunayofugia. Miundombinu hiyo ni kama vile barabara, store, choo, mwamba wa kufulia wavu, mashine za kutengenezea barafu na maghala ya baridi, yaani cold room. Viwanda vya kuchakata samaki vijengwe ili tuwe na mazao bora. Tunaomba kujengewa viwanda vya kutengeneza chakula cha samaki katika mikoa yote ya kanda ya Ziwa ili kurahisisha Upatikanaji wa chakula kwa bei nafuu. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa maboti, Mheshimiwa Rais, kwa upande wa maboti hatuna shaka kabisa, maboti yetu kabisa ni bora na mashine zake ni imara na za uhakika. Mheshimiwa Rais, sisi wanufaika tumejipanga kutekeleza mradi huu baada ya kukabidhiwa kama ifuatavyo. Mosi, kuhakikisha tunatengeneza mahusiano mazuri kati yetu na viongozi watendaji wa serikali na Benki ya Maendeleo ya Kilimo, yaani TADB. Ushirika huo utaambatana na utii, nidhamu ya matumizi ya chakula cha samaki, kulipa mkopo tena kwa wakati kadiri ya maelekezo tutakayopewa na Benki ya Kilimo na Maendeleo TADB. Mheshimiwa Rais, tunauchukulia mkopo huu kama mwanzo wa kupewa mkopo mwingine kwa ndugu zetu endapo sisi wa awali tukifanya vizuri. Hivyo hatuko tayari na hatutakubali kushawishika na hila za waovu wasio na nia njema na mradi huu. Mheshimiwa Rais, tumekaa na tumekubaliana sisi wanufaika tusiwe sehemu ya kuingizia serikali hasara kubwa ya mabilioni ya fedha.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Mwanza CPA Amos Makalla ametumia hadhara hiyo kushukuru serikali kwa kuendelea kuleta maendeleo jijini Mwanza, hasa ufanikishwaji wa ugawaji wa boti na vizimba kwa wavuvi wa kanda ya Ziwa.
Mheshimiwa Rais, mkoa wetu uko shwari na wananchi wanaendelea na shughuli mbalimbali za maendeleo katika mkoa wetu. Mheshimiwa Rais, hafla hii ya leo ni ya kukabidhi boti 55 na vizimba 222. La kwanza, tukushukuru wewe kuridhia na kukubali na kuja kuifanya shughuli hii katika mkoa wetu wa Mwanza. Tunakushukuru sana. La pili, tuwashukuru wizara kwa kuleta shughuli hii katika mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Rais, mimi na miezi naelekea wa 8 toka nihamie hapa katika mkoa wa Mwanza. Tumeshakutana na wadau wa uvuvi katika mkoa huu wa Mwanza. La kwanza, tulipata utafiti uliofanywa wakati ya mwaka 2018 mpaka na 22 kumeonyesha samaki katika ziwa Victoria wamepungua kwa 30%. Na kwa maana hiyo tulikuwa na viwanda 15, lakini vinavyofanya kazi ni viwanda 8 sasa. Maana yake tumeathiriwa na uvuvi haramu. Nataka nikuhakikishie kama mkoa tumeshachukua hatua. Tumekutana na wadau wote wa uvuvi na tumeweka mikakati na maelekezo 11 ya kuhakikisha kwamba tunadhibiti uvuvi haramu na kuwa na uvuvi endelevu. Hafla ya leo ni ushahidi tosha kwamba umekuja kututia nguvu, kuwapa wavuvi vifaa na zana za uvuvi zitakazofanya uvuvi endelevu. Lakini kikubwa, tunaendelea kutoa elimu ya vizimba, na leo tu umekabidhi kule vizimba vikubwa, na sisi tutaendelea kuwafundisha watu wetu juu ya ufugaji wa samaki kwa vizimba.
Mimi ni Asha Mhina na kurudisha kwa Rashid Mlawa.
Sekta ya uvuvi nchini Tanzania husaidia katika lishe, chakula na biashara, hivyo kukuza uchumi wa nchi na pato la taifa kwa ujumla. Mimi ni Rashid Mlawa na hii ni News Update Media.